Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Mwanzo kabisa nitaanza kwa kusoma aya tatu za mwanzo katika sura 29, Suratul Ankabut. Wa ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Alif Lam Mim. Je, wanadhani watu kuwa wataachwa kwa kuwa wanasema tumeamini nao wasijaribiwe? Hakika tuliwajaribu waliokuwa kabla yao, na kwa yakini Mwenyezi Mungu atawajulisha walio wa kweli na atawajulisha walio waongo. Nia na madhumuni ya mimi kuanza kwa aya hii ni kuwakumbusheni kwamba mitihani iliumbiwa wanadamu, na hata uwe muumini kiasi kipi utakuwa ni mwenye kufikwa na mitihani. Na basi mtakapofikiweni na mitihani, muweni na subira. Inna Allaha yuhibbu sabirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Mtakapofikiweni na mitihani, muweni na subira. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Mtakapofikiweni na mitihani, wa ila Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, basi kwa Mwenyezi Mungu wapate kumtegemea wenye kumtegemea. Na mtakapofikiweni na mitihani, mweni wenye kukumbuka sauti moja katika ardhi ya Karbala. Sauti hii ni ipi? Sauti hii ni ile iliyoita kwa kusema, wallahi in kata'tumul yamini inni uhami abadan an dini, wallahi ikiwa kwamba mmeukata mkono wangu wa kulia, daima nitaitetea dini yangu. Nani anayesema maneno haya? Bila shaka anayesema maneno haya si mwingine ila ni Abbas alayhi salam. Kwa nini Abbas anasema maneno haya? Wanasema kwamba baada ya Abbas amemjia Imam zaidi ya mara tatu akiwa ni mwenye kumwomba ruhusa kwenda katika vita. Kila mara Imam asiwe ni mwenye kumruhusu, mpaka pale sauti zilipozidi katika hema zikiwa zinasema al-atash, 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 kiu, kiu, kiu. Ni hapo basi Imam akawa ni mwenye kumwambia Abbas, ewe ndugu yangu Abbas, nenda kamletee Sukaina maji, nenda kamletee Ruqayya maji, nenda kamletee Abdullahi Radhia maji, nenda kawaletee Ahlu Baitihim Rasul maji. Wanasema Abbas akawa mwenye kuchukua kiriba cha maji na akampanda farasi na akawa mwenye kuondoka. Lakini maadui hawakuwa ni mwenye kumruhusu yoyote kufika katika mto Furat. Maadui hawakuwa ni mwenye kumruhusu yoyote kuwapelekea Ahlu Baiti Rasul maji. Lakini Abbas ni nani? Na wakumbusheni kwamba Abbas ni Ibnu Badr, Abbas ni Ibnu Uhud, Abbas ni Ibnu Khandaq, Abbas ni Ibnu Khaybar, Abbas ni Ibnu Hunain. Kama vile ambavyo babake Amirul Mu'minin alivyofanyia baba zao katika vita vya Badr, basi vivyo hivyo Abbas kwa ujasiri akawa mwenye kupita katikati ya majeshi mpaka kwa kudra zake Mwenyezi Mungu akawa mwenye kuwashinda nguvu mpaka alipofikia mto Furat. Maji ya mto Furat ni baridi yaliyoje! Abbas hajanywa maji zaidi ya siku tatu. Abbas ana kiu kinachombana, lakini Abbas alisema nini? Abbas alisema, ya nafsi min ba'di al-Husayn huni. Vipi Abbas anywe maji hali ya kuwa Imam Hussein ana kiu? Vipi Abbas anywe maji hali ya kuwa Sukaina, Ruqayya na Abdullahi Radhia hawajapata kunywa maji? Vipi Abbas anywe maji hali ya kuwa Ahlu Baiti Rasul katika hema wanalia al-atash, al-atash, al-atash? Ndugu zangu, nijiulizeni, kwani Imam Hussein hakuwa ni mwenye kumruhusu Abbas kuendea katika vita, ilhali alimruhusu kuendea maji kuwaletea maji Ahlu Baiti Rasul? Wanasema Imam alikuwa anajaribu kumwonyesha Abbas, ewe ndugu yangu Abbas, ona haya majeshi yaliyo mbele yetu, ona haya maadui walio mbele yetu. Hii ni jihadu sughra. Jihadu kubra ni pale ambapo utajizuia nafsi yako. Wanasema Abbas akawa mwenye kujaza maji katika kiriba na akawa mwenye kuondoka, lakini maadui walikuwa wamekula yamini kwamba liwe liwalo Abbas hatofika katika hema. Walikuwa wamekula yamini kwamba liwe liwalo Abbas hatofikisha maji katika hema. Wanasema idadi ya maadui ikawa yenye kuongezeka, idadi ya majeshi ikawa yenye kuongezwa, lengo ni kumzuia Abbas.
Wanasema mmoja kati ya majeshi akawa mwenye kuja nyuma kwa nyuma kwa kujificha baina ya mitende mpaka alipomfikia Abbas kwa nyuma, na akawa mwenye kukata mkono wa Abbas wa kulia. Abbas akawa ameupoteza mkono wake wa kulia, lakini Abbas hakuhuzunika kwa kupoteza mkono wake wa kulia. Abbas hakuhuzunika kwa kupoteza mkono wake wa kulia. Abbas alianza kusoma shairi. Shairi la Abbas nasema nini? Shairi la Abbas linaita kwa kusema wallahi inkata'tumul yamini inni uhami abadan an dini, wallahi ikiwa kwamba umeukata mkono wangu wa kulia, daima nitaitetea dini yangu. Wa an imami swadiki yakini, pamoja na imamu wangu mkweli mwenye yakini. Najili nabii dhahiri amini, mjukuu wa mtume mtwahirifu mwaminifu. Haikupita muda mrefu ila mwingine kati ya majeshi akawa mwenye kuja nyuma kwa nyuma kwa jinsi hiyo hiyo, na kwa mwenye kuja kukata mkono wa Abbas wa kushoto. Wakati huu Abbas akawa ameipoteza mikono yote miwili, lakini Abbas hakupiga mayowe. Abbas aliendelea na shairi lake, lakini wakati huu akawa mwenye kuizungumzia nafsi yake. Abbas anasema nini kwa nafsi yake? Abbas anasema ya nafsi la takhshayil kufari, ewe nafsi yangu usiwe mwenye kuogopa makufar. Wabshir birahmatil jabbari, najibashiri rahma kutoka kwa Mola wako ambaye ni Aljabbar. Ma'an nabii sayyidul muktari, pamoja na mtume kiongozi aliyechaguliwa. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi wote hapa ni mashahidi kwamba ilipotokea wakati mmoja ulikuwa unatembea au ulikuwa unakimbia au ulikuwa unafanya jambo lolote lile, kisha ikawa kwamba umejikwaa, ulipoenda kuanguka, kuna jambo moja ulifanya, uliweka mikono mbele ili kwamba upate kujishikilia, usipate kuumia zaidi, usipate majeraha zaidi, usipate kupata uchungu zaidi, isipokuwa mtu mmoja katika ardhi ya Karbala. Mtu huyu ni nani? Mtu huyu si mwingine ila ni Abbas bin Ali al-Murtadha. Abbas akawa mwenye kudondoka kutoka juu ya farasi mpaka alipoanguka chini bila hata mkono mmoja wa kumshikilia, na akafuata yaliyofuata mpaka Abbas alipoikata roho yake. Wasayalamu alladhina man dhalama ala Muhammad fi ayyamin qalbu yanqalibun wal akibatu lil muttaqin wa rahimallahu man nada wa Husaina wa Husaina.
Wa Husaina.